Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Huku tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Eh, aha.
Huku sio amani amani tena kama mbinguni.
Mm.
Huku mambo yamekuwa tofauti.
Mm.
Ni wazi kwamba watu hawakuli wala hawakunywi kama peponi.
Mm.
Kama vile asemavyo dada yetu Wagara, yani hakuliki wala pakaliki kama peponi.
Mm.
Ndugu yangu Mwakilembe, sijajua vijana wa Msoga huko na sijajua huko mliko nyie mnaendeleaje?
Sasa sisi tunaendelea vizuri.
Ndiyo.
Nasikia huko sasa ndugu zako wameanza kujisifia kuwa cluster zinafanya kazi vizuri sana huko nchini Ukraine, yaani mambo ambayo yamepigwa mabomu ambayo yamepigwa marufuku wao wanajisifu nayo, lakini mabomu hayo hayo angeyatumia Vladimir Putin angekuwa ni nyang'au. Sasa sijawaelewa hawa ndugu zako mimi.
Oh, Mwalimu Mwakilembe, niseme wazi kwamba dunia hii hapa ilipofika imefika sehemu ambayo sasa nadhani ndo tunapata picha halisi ya binadamu, kwa sababu mwaka 1939 mpaka 45 tulishuhudia vita vya pili vya dunia ambapo wazungu walimalizana sana.
Mhm. Mm. Ah,
Walimalizana sana. Watu milioni 57 mpaka milioni 60 walipoteza maisha, na wengine milioni 20, wengine kuachwa na uvilema, wengine wakapotea.
eh, eh,
Mwakilembe, unajua kwenye vita kuna watu huwa wanapoteaga mazima, yaani moja kwa moja Yaani ikitokea vurumai hapa Tanzania, ile vurumai yenyewe vurumai kubwa, yaani kuna watu wanapotea mazima na huwaoni tena mazima.
eh, ndio. Ah, ndio.
Yaani hao wanakuwa hawajulikani wamekufa au wako hai, Hawajulikani ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mm. Ah.
Sasa clusters hizi Mwakilembe, mimi sio kwamba clusters zilikuwepo nchini Ukraine, walikuwa nazo.
Yes, umekuwa ukiongea hivi.
Kama nakumbuka kuna siku mimi nikwambia Mwakilembe, hizo clusters zinazopiga kelele mbona Zelensky anazo na anazitumia?
Mm. Mhm.
Katika upekenyuku wangu nikaona kipindi Biden anasema kwamba wana mpango wa kupeleka clusters nchini Ukraine, kipindi dunia inapiga ukunga, imepanda imeshuka, hizo clusters ni hatari, ilizuiliwa, hatuwezi.
Mm. Mhm.
Umoja wa Ulaya ukawa unaongea kitu wanasema hicho kilizuiliwa, hatuwezi peleka, ujue wanapeleka,
Mhm.
ujue wanapeleka. Hakuna mtu ambaye yaani wanapenda kupamba pamba, hatuwezi peleka ya hivi na hivi, wanapeleka.
Mm.
Vifaa vya challenge nasema hatuwezi peleka, kwanza gharama kubwa sana na nini na nini, wanapeleka. Ndege hizi, ndege za F_16 hizi wanakwambia wanapeleka, na kwambia hivi zimeshapelekwa, zingine tayari ziko pale nchini Ukraine, ndege ziko pale,
Mhm. Mm. Mhm.
ziko pale ndege za F_ ziko. Kwa hiyo ukisikia wanasema oh, tutafikiria fikiria kupeleka, hawafikirii, wanapeleka.
Mm. Aha.
Wanamfikiria nani? Wana muda wa kufikiria wale? Yaani waanze wafikirie nini? Kwa sababu
Ah.
wao tayari wako vitani.
Ah. Mm.
Wako vitani wale tayari. Urusi hana nini operation, wale tayari wako vitani.
Ndio.
Na wanamtafuta sio tu wanamtafuta Vladimir Putin, wanatafuta Urusi na kizazi chake chote.
Mm. Aha.
Anaanza kawa unafikiri labda nafikiri wanamtafuta Vladimir Putin Mwakilembe. Hawamtafuti Vladimir Putin, wanamtafuta Urusi na kizazi chao chote.
Ah.
Putin atakufa, atapita tu hivi. Hamna mwenye atimiliki, lakini wale wanaitaka Urusi yote, kizazi na kizazi.
Ah.
Hasa usifikiri wanajaribu, hawajaribu.
Ndio.
Hawajamjaribu mtu, wako very serious. Wako very active.
Mhm. Mm.
Wanamaanisha. Sasa yeye Vladimir Putin anachekacheka nao, wanamdonoa kidogo.
Mm.
Anachekacheka nao, wanamdonoa kidogo.
Mm.
Adui anazidi kupata nguvu. Kwa hiyo Mwakilembe clusters mimi niliziona kwamba zilikuwepo kabla.
Mhm.
Na swala la kwamba Vladimir Putin Urusi, umeambiwa yeye kama yeye Urusi ameanza kutumia clusters tangu alipovamia Ukraine. Amekuwa akitumia clusters.
Ah. Aha.
Sio swala la kwamba eti Urusi anatumia, Yeye mwenyewe anatumia. Sasa when it comes to Russia inakuwa ni tofauti.
Mm.
When it comes to Ukraine kwamba kwa Ukraine si sasa poa tu.
Okay.
When it comes to Russia inakuwa tofauti sasa.
Mm.
Inakuwa tofauti kabisa kwa sababu haki kubwa ambayo inamfanya Vladimir Putin achukie, aghadhibike ni hii misaada hao wanaomsaidia.
Mm.
Yaani Vladimir Putin pengine yeye alipenda labda yeye na Ukraine wamalize wao kama wao, pasipo kuwepo na mkono wa Mungu wa mtu samani wa mtu yoyote yule.
Okay. Mm. Mhm.
Sasa akashangaa NATO hawa hapa wameingilia kati.
Mm.
Na ndio maana aliwaonya kwamba wasije wakaingilia hata kidogo. Wameingilia. Sasa wanavyoingilia, anayeadhibika, anayeghadhibika, anayeharibiwa ni Ukraine, sio mtu mwingine yoyote yule.
Aha.
Sio mtu mwingine yoyote yule. NATO wanachochea moto, lakini anayepigwa pale ni Zelensky ndio anayepigwa.
Eh.
Sasa wewe clusters hizo Urusi mwenyewe anazo clusters za kutosha, na amezitumia sana hizo clusters. Kazitumia sana tangu operation ianze.
Mhm.
Ila mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. When it comes to Russia, inakuwa so hurtful Mwakilembe.
Mm. Mm.
When it comes to Ukraine ya kawaida.
Aha. Mm.
Kawaida. Sasa unaambiwa kwamba Zelensky anazitumia hizo clusters za kutosha.
Aha.
Za kutosha, nazo za kutosha amepewa, kwa sababu sasa hivi unaambiwa kuna Umoja wa Ulaya na Marekani wana upungufu mkubwa wa risasi, mkubwa mno wa risasi. Ndio maana wakaamua watumie clusters za zamani ambazo zilitengenezwa 987 na miaka 90. Ni za zamani.
Mm.
Clusters hizi katika historia zimekuwa zikitumika tangu vita vya pili vya dunia 1939 45. Halo Mwakilebe.
Mhm. Nakupata.
Sasa mbona unakaa kimya? Nikasema naye nini tena ndio ndo zimefika cluster huko uliko nini?
Sasa mimi sina kusikiliza.
Nikajua cluster zimefika huko uliko.
Hapana, nakupata vizuri sana.
Sasa Mwakilembe ni kwamba when it comes to Russia it is so painful.
Aha. Mm.
Inauma. Inauma Mwakilembe. Urusi ikapigwa kipigwa kidogo tu inauma.
Mhm.
Yaani inauma sana. Watu wanaumia sana, wanachanganyikiwa sana. Kwa sababu hawakutegemea kama adui angeweza kufikia hatua ambayo kafikia leo.
Mm. Ndio.
Walifikiri kwamba adui huyu watakuwa wanajipigia kwamba mimi nilisema adui anapata nguvu, na ndio maana kwamba wanasema huu ugomvi Urusi alitakiwa angevamia 2014, kipindi anachukua Crimea angevamia na Ukraine huko huko 14.
Ah.
Kipindi ambapo Zelensky hiyo Ukraine ilikuwa ina nguvu kabisa.
Na si ndio maana kuna siku wanasema Putin alikuwa anajuta kuwa ni kwa nini akuimalizaga hiyo nini Ukraine na kuvunja vunja hiyo nguvu ya jeshi la Ukraine hiyo 2014, kwa sababu sasa hivi namgharimu. Ah.
Inamgharimu sio kidogo, inamgharimu vibaya mno, inagharimu sio inamgharimu, inagharimu maisha.
Ah.
Hiyo Crimea hiyo Crimea hiyo akisema Crimea hapo katapigwa tu. Ukiangalia sasa hivi ni mara ya pili inapigwa mfululizo.
Mhm.
Mara ya pili. Na baada ya kupiga daraja wakapiga na ghala la silaha. Piga lipua lipua kila kitu.
Eh.
Kuna kipindi walipopiga daraja wakapiga na kambi ya kijeshi. Hapo hapo. Wakipiga daraja wakapiga na kambi.
Ndio.
Mara ya kwanza walipiga daraja wakapiga na kambi ya kijeshi. Hamna aliyebaki.
Aha.
Hamna aliyebaki. Na ndege nyingi za kivita hatari za Urusi zilipuliwa pale. Zilipuliwa pale.
Ah.
Haya, sasa hivi wamepiga daraja, hamjakaa sawa, wamepiga na ghala la silaha.
Mm.
Ndio hiyo Urusi sasa ameingia ghadhabu, ameghadhibika. Mfadhili ameghadhibika, amepiga Odessa mfululizo.
Mm.
Tulisema Odessa ndiko ichukuliwe. Unachukuaje Kherson? Unachukuaje Crimea? Unachukuaje Zaporizhia? Unaacha Odessa?
Mm.
Unasema unamiliki maji ya bahari nyeusi, wakati Odessa bandari umiliki wewe.
Mhm. Haina maana.
Sasa inaingia akili kwamba wewe unamiliki bahari nyeusi, Black Sea, the Caribbean Sea, unamiliki wewe bahari nyeusi, sawa?
Mm.
Ambayo hiyo bahari nyeusi imezungukwa na Balkan States. Balkan States vitu vidogo vidogo imezungukwa.
Mm.
Wewe ndio unayemiliki hayo maji. Sasa bandari umiliki. Ni kama vile wewe Tanzania wewe sasa man.
Mhm.
Okay, nisamehe ndugu yangu. Nimetoa.
Mm.
Tuko Odessa, tunazungumzia bandari ya Odessa au ya Tanzania?
Ni Odessa bwana.
Odessa. Sasa wewe unamiliki maji, alafu bandari haumiliki wewe.
Mm.
Inaingia katika akili yako? Yaani kwamba ni nini unamsubiria nani? Unamngoja nani?
Ndio.
Unamwogopa nani? Chukua yote, yaani upate umiliki kamili kama mbwa na yule mbwa. Chukua yote Mwakilembe, chukua yote. Haya, mchele ya mwana kulia.
Ulie.
Haya, kaacha hiyo Odessa hapo, wana petipeti, vimikataba mikataba. Na mkataba wazungu wanataka msaada wako. Wakisha kuchukua wamekuchukia milele. Wazungu hawataki huruma ya Vladimir Putin, hawataki.
Ndio.
Sio najua hili Mwakilembe au naongea mwenyewe?
Sijui.
Wanajua hili kweli? Hata waoni.
Hapo sasa sijajua.
Hata wazungu hawataki msaada wa Putin. Ndio maana walilipua bomba la gesi. Sasa mtu wewe ndio unapeleka chakula, wanalipua bomba la gesi. Hawataki msaada wa Putin. Walisema wamejiandaa kwa miaka 10 kujitegemea kuishi bila Urusi.
Ndio.
Sasa ngoja Mwakilembe, tuende miaka 2 mbele au mwaka huu uishe, watakuwa tayari wameshazoea zile shida. Sasa subiri mziki wake. Subiri mziki wake. Maana hapa kama wanayumba gesi hamna, mafuta, viwanda vinafungwa. Sasa hivi taratibu they are trying to copy their environment, copying their situation, mastering their problems. Sasa wakifika hiyo hali tu Mwakilembe, waanze copying the environment, kwamba nao wazungu wanaishi according to the nature. Inabidi waende hivyo hivyo, trying to master their problems, solving them in a very, yani taratibu sana. Sasa siku wakija kumaster sasa, wakatoa gesi za ya Urusi sio kitu, mafuta ya Urusi sio kitu. Wakishajua njia tunatoa huku, maana walianza kutumia kuni, tumia kuni, tumia makaa ya mawe, agiza gesi. Wamesaini mikataba Kongo huko, mikataba Mozambiki, mikataba Nigeria, Algeria, mikataba Misri, mikataba Katari, masajiki ya Kato, wamesaini mikataba ya gesi na mafuta kibao. Why? Kwa sababu wanataka kujiondoa kwenye utegemezi. Ndio ni mafuta nafuu kutoka Urusi, lakini wanataka kujiondoa huko. Sasa ngoja waweze kujitegemea sasa, ndio utajua sasa. Sasa Vladimir Putin anahisi wale watu hawataki msaada wake, wakalipua bomba la gesi. No stream, no hiyo nini stream 1 hiyo na Nord Stream 2. Piga yote. Hawajakaa sawa, wakataka kulipua mabomba ya gesi yanayopitia Ukraine pia wanataka kulipua pia. Hawajakaa sawa, wanapiga kila kitu. Sasa wewe Mwakilembe, watu namna hiyo ni ndugu zako, hawataki huruma yako. Unataka udili nao in a satisfactory manner. You must deal with them in a perpendicular manner.
Ndio.
Yani, treat them with no respect. Waonyeshe, wanyooshe vizuri, wanyooke kwamba hey, hapa sasa kweli hapa hali ni mbaya. Hata ukienda kwa petipeti, una petipeti ndugu zako. Haya, wanakuchokonoa kwenye mshono, kwenye mshono, kwenye mshono. Unapiga, unakasirika, unapiga mfululizo. Haina maana. Uwezi miliki maji ya bahari nyeusi alafu bandari ya umiliki hata moja. Ina maana unamiliki maji na kusaidia nini? Ndio maana tukashauri kwamba huyu bwana anatakiwa achukue Odessa. Watu mpokinye mmebadilika sana. Tunazungumza the reality. Na hiyo Odessa asiipige tu akaiacha, aipige mazima, apige maitakatishe mazima. Ikiwezekana aingie mpaka ndani, amalize, awacheki kipande kidogo huko. Lakini mwisho wa siku wasipofanya hivi, wataendelea kupambana hivi hivi, kutupiana mabomu hivi hivi, hakuna solution yoyote ile, mpaka pengine Trump atakapoingia madarakani, na Trump Marekani hawamtaki, mpaka pale ambapo si itakuwaje. Choko choko mchokonoe pweza, hii piga piga hii. Na wamesema meli isipite pale, au tutazungumzia, ngoja tutakuja kutulifafanua Mwakilembe. Mimi si nikaongea sana nikawakwaza watu, tutakuja kulizungumzia baadaye hilo swala. Maana nikiongea hivi huwa nawakwazaga watu bwana.
Sawa. Kweli na usitukwaze bwana. Sasa ndugu yetu Costa Kaduma kutokea Dar es Salaam anauliza safari yako ya Bujiku vipi? Kwa ajili ya kuwapa laana hawa viongozi wa Afrika wanao.